Halo, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli hii tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni, katika supermarket, maduka makubwa na mazingira unayoishi. Tiba za nyumbani, home remedies. Sasa leo ni mwisho wa mwezi wa 7, tunakwenda kuanza mwezi wa 8 baada ya masaa machache. Mwezi wa 8 ni mwezi ambao unamaanisha namba 8. 8 ni alama ya baraka. Iwe kama imekaa kama nyoka hivi. Infinity ni isiyokuwa na mwisho. 8, namba 8 ni kitu chenye baraka sana, na unatakiwa ubariki mwezi wa 8, ubariki, ufungue milango yako ya baraka kabla haijapambazuka asubuhi. Yaani inapofika saa 6 au saa 9, saa 10 mpaka saa 11 hapo kabla haijawa alfajiri, bariki mwezi wako wote wa 8. Tamka kwa ulimi wako, halafu utafanya kitendo cha imani. Kitendo cha imani, chukua maji ya mvua. Utachukua maji ya mvua mengi ya kutosha. Watu katika ulimwengu wa kiroho tunaamini maji ya mvua ni maji bikra. Maji bikra ambayo hayajaguswa na mtu, hayajapita katika mito, hayajapita katika maziwa, hayajakutana na uchafu wowote. Na ndio maana tunashauri kwamba ukitumia maji ya mvua kwa kitu chochote kilichokwama katika maisha yako, haichukui mwaka mmoja, kila kitu kitafunguka. Sasa leo nazungumzia mwezi wa 8, utaubariki mwezi huu wote, Mwenyezi Mungu akulinde na umshukuru Mungu kwa kulinda mwezi uliopita. Alafu utachukua maji ya mvua ya kutosha, kiasi cha kutosha kunyunyizia eneo lako lote unaloishi na kunawa uso. Utachukua chumvi ya mawe utaweka ndani ya glasi ya maji ya mvua, halafu utaacha kwa muda wa nusu saa. Unaweza kuweka juani au kwenye mbaramwezi. Baada ya dakika 30 ya kuchukua maji ya mvua, utanyunyizia eneo lako lote. Kwanza utakoroga chumvi ya mawe hii yeyuke yote. Unaweza kukoroga kwa kijiko, alafu nyunyizia eneo lako lote. Sema naibariki nyumba yangu ndani ya huu mwezi mpya wa 8. Nabariki, nafungua milango ya fedha, nafungua milango ya baraka, nafungua milango ya wageni, nafungua baraka kutoka mashariki, magharibi na kaskazini. Nyunyizia eneo lote la nyumbani kwako mpaka kwenye vyoo. Maji yatakayobaki nawa usoni. Shara usoni, usijifute na taulo, acha akaukie mwilini, lala. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wenye baraka sana kwako, mwezi wenye mafanikio makubwa sana kwako, mwezi yani sijui nisemeje, mara nyingi namba 8 huwa ni namba 8 8, infinity, namba isiyokuwa na mwisho. Utapata mafanikio na baraka zisizokuwa na mwisho. Basi naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Wakati unanyunyizia sasa, kumbuka kumuomba Mungu. Hivi vitu vimeumbwa na Mungu na vimeumbwa hata kabla hujaumbwa. Kwa wewe ambaye ni Muislamu, tafuta surat katika Qurani ambayo itazungumzia baraka ambazo Mwenyezi Mungu unataka kufanyie. Wewe ambaye ni Mkristo utasoma kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 kinasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake na katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ukiweza fanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 7, utaona matokeo mazuri sana, utaona baraka kubwa sana ndani ya mwezi wa 8. Na unapofanya hiki kitendo cha imani, maliza uende kazini, kafanye mipango, kafanye biashara, kaongee na watu, Mungu atafungua milango. Mungu anaamini sana katika matendo. Na ndio maana katika kitabu cha Biblia imesema imani isiyo na matendo imekufa. Imani isiyo na matendo imekufa. Basi nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, na dawa hizi tunatuma kokote duniani na Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia kama utakuwa na swali, maanake wasipendi kwenda dakika ndefu, dakika nyingi. Kama utakuwa na swali niandikie message. Wakati mwingine nashindwa kujibu message katika comment kwa sababu zinakuwa ni nyingi sana. Unaweza ukajikuta unapata message 1000. Lakini ukiwa serious unahitaji msaada, njoo WhatsApp au andika message ya kawaida, nitakujibu. Huwa ndani ya lisali moja nakuwa nimeshajibu.
Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa wanawake, ugumba, kansa ya kizazi hatua ya kwanza, matatizo yote ya kizazi utatibiwa kwa muda wa wiki 4, utapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya henia, mshipa wa ngiri, henia kwa wanaume ama henia ya juu ya kitovu, dozi ya wiki 4 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, kuziba kwa mkojo, wahi mapema kabla hujawekewa mpira wa kukojorea catheter ama haijasambaa kufika kwenye kibofu cha mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja, siku 30. Baada ya wiki moja utaanza kupima presha, utaanza kupima sukari yako. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kali kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu na pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe. Njoo kabla hujaanza dialysis. Figo zenye maji, figo zilizovimba. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Kama sitataja ugonjwa wako hapa, basi utaniandikia message. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto upendwe na kila mtu, mvuto wa pesa na mali, ni dawa ya kuoga, kuchoma na kujipaka. Na tunazo dawa kwa ajili ya alimbwata, kumtuliza mpenzi anayekusumbua sana, mpenzi anaenda anarudi. Tunazo dawa na tunatuma popote duniani. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile. Kama uko serious, njoo kwenye namba ya simu, tutachati WhatsApp ama nipigie. Simu yangu pia inakuwa iko busy kweli kweli. Unakuta mtu anakuambia na wiki nzima nakutafuta sikupati. Andika message nitaiona. Andika message nitaiona, ama niandikie message, doctor nakupigia sikupati, nipigie, nitakupigia. Lakini pia kwa watu wa YouTube, namba ya simu huwa ninaandika kwenye kichwa cha habari cha kila video. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini una imani kubwa ya kuhamisha milima. Milima ni matatizo ulionayo. Ulimi wako una nguvu za kutamka chochote ikatokea. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa video nyingine. Bye.